Ni siku chache tangu Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kurasmisha rasmi ni usafiri wa bodaboda kuwa ni usafiri wa halali ndani ya jiji la Zanzibar, imeonekana ni faraja kwa wanaoifanya kazi hiyo. Akizungumza na Riyadh TV, katibu wa kamati ya maadili kupitia taasisi na baraza za Kiislamu Zanzibar, Abdalla Mnubi Abasi amesema baadhi ya madereva wanaotumia kimakosa usafiri huo kwa kutotii sheria zilizowekwa pamoja na kusafirisha mizigo isiyo halali inayoweza kuhatarisha maisha yao.
Inasemekana mwendo wa kasi, wakati mwingine bodaboda moja kutumika zaidi ya watu watatu. Yakuta bodaboda dereva akabeba abiria watatu, na takwimu inaonyesha bodaboda wengi wanapata ajali na kupoteza maisha, kwa sababu chombo ambacho kimepakia watu watatu kiko over limit. Kwa hiyo hata wakati inapotokezea tukio, basi anashindwa kukidhibiti. Kwanza tuangalie usalama wetu sisi kwanza, lakini pia tuangalie usalama ya wale ambao tunawapakia. Tukielewa sisi wenyewe ni watu ambao tuko katika jamii, and then jamii yetu inatutegemea, nchi pia inatutegemea kutokana na huduma ambayo tunatoa kwa wananchi wake. Lakini na suala zima la usalama wenu, wakati mwingine mnachukua abiria, lakini hawa abiria wanakuwa hawana dhamira nzuri kwenu, pengine anakuwa ni mhalifu. Kwa hiyo pia na hili mnatakiwa mulitazame.
Kwa niaba ya waendesha bodaboda wa eneo la mesi ya polisi Machomane, wamesema kuna changamoto wanazokumbana nazo ikiwemo kupigwa na kunyang'anywa pikipiki na kuiomba taasisi husika kuwapunguzia ushuru wa tozo ndogo ndogo ili kuweza kunufaika na wao.
Kwa jina naitwa Saidi Ramadhani, ni mkazi wa maeneo ya Chake ya Machomane. Shughuli yangu ninayofanya ni bodaboda, Starling Messi, Messi ya jeshi. Kwa kweli changamoto za bodaboda zipo nyingi, ingawaji zimebeba asilimia kubwa, ni changamoto nzito. Kwa sababu changamoto ya mwanzo naweza nikazungumzia ni kuhusiana na usafiri. Mtu anaweza akaja eneo hili la kutafuta usafiri, hatuwezi kujua ana mzigo gani kabeba, lakini mwisho wa siku anakupa ahadi kwamba nipeleke Wete kwa kiasi kadhaa. Lakini changamoto zito kwa sababu tumeamua kujitolea swala hili la kuwezesha usafiri eneo hili, lakini jamii kiupande fulani haijaipokea vizuri bado. Changamoto zipo kwa sababu jamii unaweza kuonekana labda umempakia mwanamke unampeleka Messi, kavaa labda nusu uchi, na wao maadili yao Zanzibari kama ndio hivyo tena, lakini asilimia kubwa si ni wageni hapa. Kwa hiyo utafanya hivi ili mradi kukizi haja na maisha yetu, kujikwamua kimaisha, kwa sababu vijana wengi asilimia kubwa hatuna elimu na hatujasoma. Tumeamua kufanya shughuli hii ya bodaboda ili tuweze kujikizi kimaisha.
Sambamba na hayo, ameshukuru wizara husika kwa kuonea kwa jicho la huruma na kuwashauri madereva wenzao kuwa makini wakati wanapokuwa barabarani kwa kutii sheria bila kushurutishwa, vilevile kuwa na utayari wa kupatiwa elimu juu ya uendeshaji wa usafiri huo.
Kwa jina naitwa Ismaili Adamu kutoka Pemba Chake Chake, mitaa ya Machomane. Kijiwe chetu hichi kinaitwa Messi. Kwa si bodaboda tunalishukuru sana swala la waziri wetu kulifafanulia kuwa bodaboda rasmi kwetu sisi hapa, na tunalishukuru sana sana. Maana mwanzo tulikuwa hatujulikani kama sisi ni bodaboda, tulikuwa tukiona polisi tunakimbia, ama tukifanya hivi tunakimbia, lakini sasa hivi tunamshukuru sana waziri kwa kulitutetea kuwa bodaboda rasmi kwetu, kujulikana serikalini kama hii ni kazi rasmi ya kwetu. Ushauri wangu kwa madereva wenzangu wa bodaboda, tuwe makini na vyombo vya moto, kwa sababu hivi vyombo vimetengenezwa na vinaua muda wowote. Tukiendesha tuwe na usalama, tuvae maelementi mawili kama wanavyosema, ili hata polisi akikuona unakuwa uko kamili, upapatiki na kitu chochote.
Usafiri huo wa bodaboda husaidia sana katika maeneo ya ndani ya jiji la Zanzibar. Kutoka Machomane, mkoa wa Kaskazini Pemba, Hamida Muhammad, Riyadh TV.